Yesu anajidhihirisha ya kwamba nyakati zimeisha na anaendelea kuliandaa kanisa lake kwa ajili ya kunyakuliwa. Amen.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono.
Unaona? Alianza kukawia kawia, anakumbuka huu wakwe zangu, wana wasichana wangu, itakuwaje? Akakamatwa, akaambiwa kuja hapa. Wewe huwezi kuangamia na hawa. Kukutoa tutakutoa kwa nguvu. Haleluya. Haleluya. Nami nataka nikuambie imefika hapo pa kutolewa kwa nguvu. Hata kama hutaki kulala ili uende mbinguni, Yesu atakunyakua tu kwa nguvu ulale ili akuokoe na hili janga. Hili janga ni kubwa. Utaenda tu. Bora ameona umestahili, bora ameona unafaa, utaenda hata kwa nguvu. Utaenda wewe. Na ukianza kutapika usiulize maswali mengi. Safari imefika. Haleluya. Ati nataka kukaa hapa kule maamri na maandazi saa ngapi utapika? Twende. Haleluya. Vinatama yapendeza nakwambia. Hata wasiotaka, lakini maadamu ameonekana amestahili kwenda, utaenda. Maandiko yanasema kama Bwana alivyomhurumia, ama kama Bwana alivyowahurumia. Si hasira ya Bwana akikuchukua, ni huruma, ni huruma vile atafanya hii Sodoma na Gomora hii. Amekuhurumia. Na roho ya mwenye haki shetani ana uwezo wala mamlaka ya kuitumia wala kuifikia, iko mbali na yeye, na kati ya shetani na wenye haki iko bonde kubwa, aliwezi kuvukika. Kwa hivyo leo ukilala ni mwenye haki, fahamu neno moja, hauendi kaburini wewe, roho yako haiko kaburini. Kinachoenda kaburini ni matope haya haya ya mwili huu ndio yanaenda kaburini, yaende yakaliwe na mchwa, maana yametoka hapo. Lakini wewe punde tu pumzi ikikata hivi, umeungana na wateule wengine mbinguni, mnamsifu Baba mchana na usiku. Kama sio wewe Yesu, ingekuwaje mimi leo? Tumia fursa ulioko nayo. Wacha nikuambie mpendo, usijisikie kwamba uko na nguvu za mwili na viungo ukadhania kwamba huwezi lala dakika yoyote. Hata unaweza toka hapa na ukalala na ukalala kabisa. Na kisha ulikuwa kanisani na nguvu zako vizuri vizuri. Kwa hivyo ni wakati wa kujiweka tayari. Kama si Yesu ningekuwa wapi mimi? Kama si Yesu ningekuwa